الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, daima mtume wetu Muhammad sallallahu akitumia nafasi na wajibu katika kuelekeza umma, lakini katika kuwafahamisha hatari iliyo mbele yao ikiwa watafanya uzembe, alikuwa akisema lau taalamuna ma a'lamu, lait kama mnajua na yajua mimi, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, basi mngecheka kidogo sana na mngelia sana. Mngekuwa mnajua na yajua mimi, basi nyie mngecheka kidogo sana katika ulimwengu huu, yani kwa maana mngekuwa serious muda mwingi sana na mngelia sana kupita kiasi. Huu ni mwezi ambao mwanadamu aliyekuwa Muislamu anapaswa kutumia mwisho wa juhudi yake katika kuipupia kheri, lakini tunahisi kama tumeonewa tu katika funga hii, kiasi ambacho mambo ya khairati kuyafanya tunahisi kama ni mazoea. Mfano, unapewa salamu lakini kuitikia huwezi, unaugumia ndani ya moyo, na unatakiwa salamu ukipewa manake uitoe na aliyekupa aisikie salamu hiyo. Ni ibada hiyo. Mwezi kama huu Waislamu tunaonekana mambo yale ya kheri tuko wazito kuyatekeleza, yake mambo yale ya laghu na anasa ni wepesi kuyatekeleza. Hatuko serious wallahi. Mtume wetu Muhammad sallama mara nyingi sana kwenye kila matukio na mazingira halisi, basi anakumbusha na kutuonesha uzito wa mambo. Katika kipindi kama hichi, basi Mtume alikuwa hajaacha kutoa mwongozo na maelekezo juu vipi mimi na wewe tuwe katika mazingira kama haya. Hadithi ambayo inazungumzia Anas bin Malik ndani ya Ibn Majah na Sahih Albani pia anasema hadithi hiyo ni hasan katika Targhib wa Tarhib.
Anasema Anas, dakhala Ramadan, uliingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, inna hadha ash-shahra. Na Waarabu katika lugha yao wana utaratibu, hata sisi Kiswahili kadhalika. Sentensi iangalie imekuja katika mfumo gani. Pahala pasipohitaji msisitizo hapafanyi msisitizo. Mfano kauli ya Allah aliposema almalu walbanuna zinatul hayati dunia, mali na watoto ni pambo katika ulimwengu huu. Kwa kuwa anayeambiwa hapingi na anapenda jambo hilo, hajahamasishwa amehamasika, basi hakuna haja ya taukidi. Almalu walbanuna zinatul hayati dunia, mali na watoto ni pambo. Lakini jambo ambalo wanadamu wanaweza kuwa bado wana ufahamu mdogo, na kwa sababu hawaoni mambo kwa uhakika wake, uhalisia wake, yataka imani ya nguvu kwa mja aweze kuona mambo hayo. Basi wakati mwingine Mtume wa Allah anakuja na lugha nzito ili yule anayeambiwa, anayefahamu lugha ile, aone uzito wa jambo lenyewe, ahamasike na asifanye mchezo. Katika hili Mtume anasema inna hadha shahra, hakika mwezi huu, yani mwezi wa Ramadhan, qad hadarakum. Tena amekuja na taukidi nyingine, qad hadarakum, mwezi huu bila shaka umeshakufikieni. Mnao sasa mnaishi katika mwezi huo. Fihi, ndani ya mwezi huo, lailatun khairun min alfi shahr, kuna usiku, usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Atakayediriki na kufanikiwa basi ni sawa na mtu aliyeishi miaka 83 na ziada kwa usiku mmoja, ambaye hajaupata aishi miaka hiyo akifanya kheri tu, asivuruge, atakuwa sawa na huyo, kitu ambacho ni kigumu kwa mwanadamu, hakiwezekani. Kwa hiyo ndani ya mwezi huo kuna usiku, usiku ni bora kuliko miezi 1000. Man hurrimaha, atakayenyimwa usiku huo katika mwezi huu wa Ramadhani, faqad hurrima alkhaira kullah, amenyimwa kheri zote. Atakayenyimwa usiku huo, basi huyo amenyimwa kheri zote. Huwezi kupata usiku huo ukapata kheri za masiku mengine kabla ya siku huo. Ina maana ukinyimwa usiku huo, manake wewe tangu mwanzo siye wewe hukuyachukulia mambo kwa uhalisia wake, umefanya dharau, hauna sababu ila kheri ile uifanye, lakini umeiacha hujaifanya. Kisa nini? Dunia dunia ndio umeipa nafasi kubwa kuliko akhera yako. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana lamma nadharu fiha alimu annaha laysat lilhayyi watana ittakhadhuha lujja wattakhadhu salih man fiha sufna. Allah anawaja ambao watambuzi wenye kujielewa na kumjua Mola vizuri. Talaqu dunya wa khafu alfitana, wameipa talaka dunia wakaogopa fitna zilizokuwa ndani yake. Si kwa maana hawishi duniani, wanaishi, lakini dunia hawajaipa uso. Wapo kwa sababu wapo duniani, wanawajibika kwa mujibu wa haja, lakini mtazamo wao wanaitazama akhera. Ndio maana talaqu dunia. Talaka unapompa mtu mume kumpa mke, manake hana haja naye tena. Kama ana haja naye hawezi kumpa talaka. Walipoitazama vizuri dunia wakaifahamu, Wakaelewa kupitia maelekezo ya Mola wao mtukufu sambamba na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wakaona hii hapa si pahala pa mtu kujiacha. Hii ni sehemu tu, ni kantora, ni bridge, mtu anavuka kwenda sehemu nyingine, sio pahala pa mtu kukaa akasema anaishi hapa, anapita, hakuna maisha hapa. Wakaifanya dunia kama ni bahari pevu yenye mawimbi makali, wakatengeneza meli au jahazi madhubuti waweze kuvuka kwa salama. Wewe Muislamu jiulize, kipindi kama hichi Mtume anasema majtama qaumun fi baiti min buyuti llahi yatluna kitabahu watarasuna fi bainahum illa nazalat alayhim sakina. Watu wakae sehemu kama hii, isipokuwa kuna mambo mengi wanapata, miongoni mwa hayo Allah kuwateremshia utulivu wa kweli. Wanazungukwa na malaika, wanapata rehma ya Allah tabaraka wa taala. Allah anawataja. Lakini jilsa kama hizi watu wanaona bora akae kwenye kera au draft akae acheze. Na mwezi huu wa Ramadhani, we are not serious, hatujaelewa Uislamu katika zama za leo. Hanyimwi usiku huo ila yule amenyimwa khairi zote, wala yuhramu khairaha illa mahrum, hanyimwi khairi zake ila yule mwenyewe ametaka kunyimwa. Milango iko wazi, fursa ziko wazi, bali mazingira yametayarishwa kwa ajili yako wewe, lakini bado unaonekana you are not serious, upo tu. Hadithi anayezungumza Abu Huraira ndani ya Sahih Bukhari na Muslim, anasema Abu Huraira ya kwamba anna Rasulullah sallama idha dakhala Ramadan, mjumbe wa Allah inapoingia Ramadhani hutuambia sisi, jamani nyie, kad jaakum Ramadan, mshajiwa nyinyi na Ramadhani. Sasa Ramadhani ishakujieni, ishakuja Ramadhani. Futihat hakadha walaysa futihat, futihat abwabul janna, milango ya pepo iko wazi. Futihat manake milango yote thamania, na kama mlango huo una sehemu, una partition mbili kufunga, hakuna partition hata moja, yote imekuwa wazi, imefunguliwa, hakuna mwanya hata mmoja ambao unaonekana umezibwa. Iko wazi. Na waghulliqat abwabu nirani, na imefungiliwa mbali kweli kweli. Sasa hakuna mwanya hata mmoja utaweza kuona moto, imefungwa moto, milango yote imefungwa, milango ya pepo iko wazi, kwa maana ya kheri iko wazi, shari imezuiliwa. Ukimwona mwanadamu anafanya mambo ya ajabu, hasa kipindi hichi, na Muislamu, daraja yake katika kumwasi Allah ni kubwa sana, amekurubia kumzidi Iblis alayhi lanatullah. Wasufidati shayatin, na kwa hakika mashetani wanakuwa wanafungwa katika kipindi hichi. Riwaya nyingine ambayo iko ndani ya Tirmidhi anasema mbali na hiyo, wayunadi munadin ya baghi alkhairi aqbil, huita muhitaji, hulingana mlinganiaji, na akasema ewe mwenye pupa ya kutaka kheri, fursa ni hii, wakati ni huu, fanya juhudi sasa kuitafuta kheri hiyo. Wayunadi munadin ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir, na wewe ambaye unapupa kufanya shari, fursa ya shari sasa haipo tena, acha kufanya shari, fanya kheri. Walillahi utaqa'u minan nari, Na Allah tabaraka wa taala anaacha watu huru na moto. Kwa kuwa nafasi hii imepatikana, basi itumie. Wadhalika kullu lailatin, na swala la watu kuachwa huru na moto ni kila usiku, si 10 la mwisho wa Ramadhani, hapana, ni kila usiku. Sasa niambie, unapambana na usiku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hivyo Muislamu ataka nini? Ndugu zangu, na saa zangu kwako, nikianza nafsi yangu, fursa hii ambaye mimi na wewe Allah ameturuzuku, ametujalia kuishi katika fursa hii, wallahi kwa maelekezo sahihi ya Qur'ani na ufanuzi uliokuwa mzuri sahihi wa kiumbe mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad salama, basi si mwezi wa mimi na wewe kuuchezea, si mwezi wa mimi wewe kufanya maskhara. Jipange na jiandae, hakikisha kila sehemu, kila mwanya wa kheri ambapo wewe unaye fursa hiyo ya kufanya, nguvu unayo, uwezo unao, basi wajibika kwa fursa hiyo, usije ukajuta siku ambayo majuto yatakuwa mjukuu, kwa maana haitakuwa na faida tena. Ikutoshe kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikwea membari yake ndani ya mji mtukufu wa Madina katika Masjid Nabawi, anasikika akiitikia amin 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 mara tatu. Maswahaba walimuuliza baada ya kumalizika hutuba yake, tumekuona leo na vitu ambavyo hatujakuzoea kuona. Ukipanda membari unakuwa uko serious kimya, lakini leo umepanda membari ukiitikia amin amin amin, umeitikia mara tatu. Kuna nini ambacho kipo au kuna kitu gani kimepelekea ukasema nayo? Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, nilipokwea membari ya kwanza, sehemu kuna panda ngazi ya kwanza, atani Jibrilu, kanija mimi Jibril alayhi salatu wassalam, akaja na maombi haya yafuatayo, na mimi nimeitikia, kwani aliyeleta maombi katoka kwa Allah tabaraka wa taala, na mimi kanija mimi na anasema mbele yangu, na mimi nikaitikia amin. Maombi hayo ni kama ifuatavyo. Ombi la kwanza aliomba Jibril, anasema raghima anfu abdin dakhala Ramadan falam yughfar la, faqultu amin. Amelaniwa, amekula hasara kweli kweli yule ambaye Ramadhani imeingia kisha ikaondoka, akawa hakufikia tija ya Ramadhani, hakupata msamaha katika mwezi wa Ramadhani, huyu amekula hasara kubwa sana. Amin. Muombaji ni Jibril alayhi salatu wasalam, anaitikia ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naambie dua hiyo Waislamu, inarudi dua hiyo? Haina mwanya hata mmoja wa kurudi dua hiyo, hata mmoja haina mwanya kurudi. Amin. Sasa jiulize mimi na wewe, hivyo tukoje sisi na Ramadhani? Maneno haya ndio yanavyozungumzwa hivi. Akaendelea tena Mtume Muhammad salama kuzungumza, raghima anfu abdin, amekula hasara kubwa, amekosa fadhila, kapata laana baada ya fadhila. Nani? Man adraka abawaihi, aliwadiriki wazazi wake wawili, au walidaihi, kawadiriki wazazi wawili, wazazi hao falam yudkhilahu aljanna, halafu wazazi hao hawakuweza kumwingiza peponi. Kawadiriki wazazi wake wawili, ameikosa pepo na wazazi wake wawili anao. Waqadha rabbuka alla ta'budu ila iyyahu wa bil walidaini ihsana. Huyu amekula hasara kubwa kweli kweli. Amin, amin. Wallahi, ukishindwa kuwajibika kwa Mola wako mtukufu, si rahisi kuwajibika kwa wazazi wako. Alama ni hiyo, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ukimwelewa Mola kweli ukawajibika ipasavyo, basi utakuwa mtu makini sana kwa wazazi wako wawili.
Unajua kuna nini mbele yake. Huyu naye ni katika amin. Akamalizia amin ya tatu akasema, raghima anfa abdin dhukirta indahu falam yusalli alayka, amekula hasara kubwa mja umetajwa mbele yake alafu yeye asiweze kuswalia. Uislamu hali ndo hiyo. Hayote ukiyatazama basi na mwezi mtukufu wa Ramadhani yamefungamana kwa asilimia zote. Kheri ukishindwa kwa Mola wako kuwajibika, basi ni kwamba kote utashindwa kufanya na utakuwa umekula hasara kubwa sana. Kwa hivyo Waislamu, Ramadhani ni mwezi wa pekee kwetu sisi. Allah anatulea waja wake na kutuchunga chunga tubadili tabia tulizokuwa nazo ambazo sizo, tuje kwenye tabia sahihi, tukae sawa, tufikie kiwango kikubwa sana cha utiifu kwa Mola wetu, kiasi ambacho wewe hapa duniani unaondoka, basi Allah amekuridhia na unaenda kuishi maisha bora na ya milele yalikuwa mazuri sana. Fursa ni hii, wakati ni huu. Muislamu, tumia nafasi hii, usije ukajuta na majuto yakawa hayana msaada kwako wewe. Baada ya maelezo mafupi kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukiwa tunaishi leo ndani ya Ramadhani yetu, tukiwa tunakwenda Ramadhani ya tatu kuimaliza, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi leo, ya Rabbi, tunakuomba waja wako tuhitimishe vyema katika mwezi huu, tupe taufiki ya Rabbi, tuwe majasiri wa kweli katika kufanya kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiendelea na kitabu chetu Hikmatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila maqtal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu warda sana 61. Mtunzi wa kitabu hichi ni Uthman ibn Muhammad al-Khamis. Maudhui tuliyokuwa nayo sasa, Husayn radhiyallahu ta'ala anhu warda alipomtuma mtoto wa ami yake Muslim ibn Aqil ende Kufa, akafanya uchunguzi wa kina, kweli hao watu wa Kufa wana haja na Husaini au kinyume chake. Muslim ibn Aqil alikwenda kule akaona kwa hatua ya mwanzo watu wakionekana kweli kumpa bai'i, kiasi ambacho wakaandika barua nyingi sana za kumvoti na kubali kwamba yeye ndio anayemtaka kuwa kiongozi, sio Yazid ibn Muawiya anamtaka yeye. Na barua hizo zikamfika, akajenga matumaini ya kuondoka kwenda kule kwa ajili ya kwenda kuzungumza nao na kulithibitisha hilo. Wakati bado hajafika ndo anajiandaa kuelekea huko, yakamkuta Muslim ibn Aqil, yaliyomkuta nayo ni kunyongwa baada ya watu wake kumsaliti. Akajikuta yuko peke yake, akahifadhiwa nyumba fulani, lakini baadhi ya watu katika nyumba ile wakapeleka taarifa kwa kiongozi mkuu ambaye ni Ubaidillah ibn Ziyad, naye akapeleka majeshi yake, wakafanya uchunguzi wake, wakamkamata. Hatimaye akaingia katika miliki ya bwana. Wakati anataka kuuliwa, akanambia niachieni kwanza nitoe usia wangu. Akamvuta mmoja katika watu ambao yeye anawaamini anakubali, akapeleka ujumbe kwamba fanyeni haraka, pelekeni ujumbe kwa fulani kwamba huku kuna moja mbili tatu, sivyo ambavyo yeye alivyokuwa akitarajia. Kwa hivyo hana haja ya kuja huku. Kwa hakika alifanya kazi hiyo. Mjumbe aliyetumwa alipeleka taarifa kwa muhusika na zikamfika taarifa, lakini Hussein radhiallahu ta'ala anhu bado hakuacha kushikilia msimamo wake Kwamba lazima lazima aende. Kauli ambayo alipelekewa ni kauli maarufu, irji bi ahlika wala yaghurannaka ahlul kufa fa inna ahlal kufa kad kadhabuka wa kadhabuni walaysa likadhibin ra'yu. Bwana wewe rejea na watu wako, watu wa Kufa washanidanganya mimi na wamekudanganya wewe, wamekuongo mimi na wamekuongo kwa wewe. Kwa hivyo muongo hana rai bwana. Kwa hiyo achana na urudi huko uliko. Muslim ibn Aqil ambaye ni ami yake akanyongwa kwa maana kuuliwa siku ya Arafa, na Husaini akiwa tayari ameshatoka Maka sasa ile yaumu tarwiya, kutoka mwezi 8 kabla ya maktal Muslim ibn Aqil bi yaumin wahid, kwa siku moja ametoka na hoja zake. Kwa hivyo nukta leo tunaangalia ni muaradatu sahaba lilhusaini fi khurujihi, ni masahaba kupingana, kukataa shauri la Al-Husain ibn Ali ibn Abi Talib kuondoka Maka kwenda Kufa, asiende. Wao wamepingana na jambo hili, usiende. Anasema wakana kathirun minas sahaba, na walikuwa wengi miongoni mwa masahaba, qad hawalu man'a al-Husaini ibn Ali na al-khuruji, wamejaribu sana kumzuia Husain ibn Ali kwamba usiondoke. Wahum, na hao waliomzuia ni wafuatao: Abdullah ibn Umar wa Abdullah ibn Abbas wa Abdullah ibn Amri ibn al-As wa Abu Sa'id al-Khudri wa Abdullah ibn Zubairi wa akhuhu Muhammad ibn al-Hanafiya, ndugu yake huyu, baba mmoja. Akamwambia hapana, usiende. Kullu haulai, hao wote, lamma alimu, walipotambua ana al-Husaina yuridu an yakhruja ila Kufa, kwamba Husaini yeye anakusudia kuondoka elekee Kufa, na hauhu wao walijaribu kumzuia. Wa hadhihi aqwalu ba'dihim, na haya yafuatayo ni baadhi ya maneno ya baadhi yao, si wote. Amenukuu maneno yao, amenukuu baadhi ya wale ambao waliosema maneno ni haya yafuatayo, lakini maswahaba kwa jumla walizuia hili. Tunamwanza Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas qala lilhusaini, alisema kumwambia Husaini, lamma arada alkhuruja, alipoazimia kuondoka Maka kwenda Kufa, akasema laula an yuzriya bi wa bika nnasu la shabashtu yadi fi ra'sika falam atruk tadhhab atrukuka au tia idgham kaf, kwa sababu neno lam atruk, hiyo lam inatia sakna, kwa hiyo zikiwa kafu mbili maana idgham inakuwa fatha. Lam atruka, kwa maana siwezi kukuacha wewe. Tadhhabu, unaondoka kwenda peke yako. Kama si watu kutia kasoro kwangu na kwako, kutofurahishwa na kutopendezewa kwangu na kwako, basi singekuacha mimi. Anasema la shabastu yadi fi ra'sika, basi mkono wangu ningeugandisha kwenye kichwa chako, ungebaki hapo. Yani falam atruka tadhhabu, singekuacha wewe utoke peke yako uende. Lakini kwa mazingira ambayo watu wamejenga kwangu na kwao katika hali hii siwezi. Kwa hiyo usiende, kwa lugha fupi usiende. Madhali mimi na wewe tuko pamoja, basi usiende, achana na hilo, rudi.
Albidaya wa Nihaya juzu ya 8 ukurasa wa 16 utapata maneno hayo. Kwa hiyo huo ni ushauri alimpa kwamba hataki, apendelee yeye asiende huko. Kwa lugha fupi, manake unamwambia mtu ambaye unajua ni mtu mashallah, ni mtu ambaye anajielewa, yuko makini katika dini yake, madhubuti. Kwa hiyo unampa kitu ushauri, kwa maana na saa asiende, lakini sio usiende. Kuna lugha anamwambia aelewe, atafahamu. Kwa usiende huko. Ibn Umar, Abdullah ibn Umar naye anasemaje? Anasema qala ash-Sha'bi, anasema Sha'bi, kana Ibn Umar bi Makkata, alikuwa Umar, Abdullah ibn Umar akiwa Makka, fabalaghahu, ikamfikia taarifa anna al-Husayn qad tawajjaha ila al-Iraq, kwamba Husaini hivi sasa ameelekea Iraki, katoka Makka anaelekea Iraki. Falahikahu ala masirati thalathi layalin. Abdullah ibn Umar haraka sana akatoka kwenda kumuwahi tena. Tazama masafa yaliyomchukua mpaka kwenda kumpata ni masiku matatu. Tazama kitambo kwamba ameshaondoka, kamfukuzia ndani ya masiku matatu, akamdiriki sehemu husika aliyokuwa. Alipomdiriki na kumuona, faqala, akasema aina turidu, ndugu yangu Al-Husaini, wapi unakusudia, wapi unaelekea, unakwenda kusudia kwenda wapi wewe? Qala al-Iraqa, nakusudia kwenda Iraki mie, ndio nakutaka kwenda mie. Wa akhraja lahu al-kutuba allati ursilat fi min al-Iraqi yu'linuna annahum ma'ahu. Huyu bwana Al-Husaini kumbe na zile barua ambazo aliletewa, kwa akamtolea kumpa Abdullah ibn Umar zile barua aone namna jamaa wa Kufa walivyo, watu wa Iraki walivyo, wanamtaka tena haraka sana. Kwa akamuonesha, tazama taarifa hii, kwa mimi naelekea Iraki. Wakala, akasema hadhi kutubuhum wa bay'atuhum, hizi ni barua zao na hii ni baia yao, wamekubali mimi, kwa hiyo nakwenda huko. Qala Ibn Umar, akasema Abdullah ibn Umar, la ta'tihim, hapana, usiwaende hao, la ta'tihim, usiwaende hao. Fa aba al-Husainu illa an yadhhaba, Husaini akakataa, akasema hapana, lazima niende. Fa aba al-Husainu illa an yadhhaba, Husaini akakataa, hapana, lazima niende. Kwa hiyo rai yake na mwongozo wake usiende, ikawa bado haikutatija, akaamua lazima aende, akaelekea. Faqala Abdullah ibn Umar, akasema Abdullah ibn Umar maneno yafuatayo: inni muhaddithuka hadithan, mimi naomba nikupe hadithi, nikupe mkasa mmoja, nikusimulie mkasa mmoja. Inna Jibrila, hakika Jibril, ata nabiyya sallallahu alaihi wasallama, alimjia mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake, fakhayyarahu baina ad-dunya wal akhirah, akamkhiyarisha baina ya dunia na akhira. Fakhtara al-akhirata, akachagua akhira. Mtume Muhammad sallam akachagua akhira, wala yuridi dunia, hakuitaka dunia. Jibril alimjia Mtume Muhammad sallama akamkhairisha baina dunia na akhira. Mtume Muhammad sallama akachagua akhira, wala hakuchagua dunia. Wa innaka bid'atun minhu, na wewe Al-Husaini ni sehemu kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni bid'a, ni kiungo chake, ni sehemu, ni mjukuu wake huyo. Al-Husainu bintu Fatima wa Fatimatun bintu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib na Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo innaka bid'atun minhu wallahi la yaliha ahadun minkum abada, nakwambia mimi hakuna atakayechukua nafasi hiyo katika nyinyi milele. Wama sarafaha Allahu ankum, na Allah hataweza kuondosha hiyo kwenu nyinyi, illa lilladhi huwa khairun lakum, ila kwa yule ambaye ni bora kwa nyinyi ndio anaweza kumpa nafasi hiyo. Kwa hivyo Chukua mkondo ule wa kama ni mjukuu kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafasi ndio ichukue na wewe hiyo. Fa aba al-Husainu an yarji'a, Husain akakataa kurejea, na maneno hayo ndo kampa. Kamwanza huko bado kampa habari hizi, kakataa. Fa'tanakahu Abdullah ibn Umar wa baka. Abdullah ibn Umar akamwachia na jambo lake hilo, lakini na akalia. Jambo hilo lilimpa simanzi na huzuni sana, kiasi ambacho ilimlazimu kulia, na akalia Abdullah ibn Umar. Waqala, na kwa kweli pamoja na kulia kwake na kwamba kamshinda kana lazima aende, bado akampa maneno haya yafuatayo kumuomba Allah, kumwambia kijana huyu akasema, astaudiuka Allah min qatil, mimi na wewe unapoondoka nyumbani kwako ukamwacha ahli wako, sawa unakwenda kazini au unasafiri, basi lugha hii tumie, astaudiukumullah alladhi la tadhi'u wadai'uhu, na kukabidhini nyie kwa Allah, Allah ambaye hakika dhamana hii haipotei kwake. Maneno hayo aseme. Kwa hiyo yeye akasema astaudiuka Allah min qatilin, mimi nakukabidhi kwa Allah kutokana na kila mtu ambaye atakayekuwa ni adui dhidi yako wewe, kwa dhamira mmoja ama nyingine ya kukutesa, kukuua, na kukabidhi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo akamwombea dua hiyo, pamoja na kwamba rai yake bado kashikia hapa lazima aende, basi kamwacha, lakini kwa dua hiyo akamwombea. Kadhalika rejea Albidaya wa Nihaya juzu ya 8 ukurasa wa 162. Sahaba watatu ambaye kamnukuu hapa ni Abdullah ibn Zubairi, naye alitoa nasaha zake. Abdullah ibn Zubairi naye alitoa nasaha zake kwamba Husaini usiende huko. Qala lilhusaini, alisema kumwambia Husaini, aina tadhhabu, wapi unakwenda? Tadhhabu ila qaumin qatalu abaka wa ta'nu akhaka, la tadhhab, unakwenda kwa watu ambao wamemuua baba yako, watu wa Kufa, watu wa Iraqi, ndiye wale ambao asilimia kubwa ya wale waliokuwa victim katika utawala wa Sayyidina Ali walikuwa ni Iraqi, ndio walimuua babako. Makhawarij asilimia kubwa kutoka eneo hilo. Baada ya Ali kupambana nao akaua wengi wao, lakini bado wao walijenga mazingira ya kwenda kumaliza, wakaenda kumua. Wamemua baba yako hawa, watanu akhaka, na wakamtia kasoro sana na kumfedhesha sana ndugu yako Al-Hasan. Hafai, alipewa uongozi kadha kadha, akafanya tanazul, akamwachia Muawiya. Ilikuwaje? Wametia maneno mengi sana. La tadhhab, usiende huko. Rejea Albidaya wa Nihaya juzu ya 8 ukurasa 163. Fa aba al-Husainu illa an yakhruja, pia Husaini akakataa, ila lazima atoke ende zake Iraki. Akatoka na akaenda zake Iraki. Abu Sa'id al-Khudri. Sasa Abu Sa'id al-Khudri na yeye anatoa nasaha zake kwa bwana al-Husaini asiondoke na kuelekea Kufa, asiende Iraki. Ni maneno haya yafuatayo aliyazungumza. Qala, anasema ya Aba Abdillahi, ewe Aba Abdillahi, alikuwa anakunya hiyo Aba Abdillahi, inni laka nasihun, mimi kwako wewe Ni mwenye kutakia kheri bwana, na kutakia kheri bwana. Kwa hiyo na maneno ya kukupa kwa lengo la kutakia kheri kukuna si wewe. Wa inni alaykum mushfiqun, na mimi kwenu nyinyi na mapenzi na huruma kubwa sana. Wa inni alaykum mushfiqun, na mimi haka mimi kwenu nyinyi mushfiqun, mushfiqun, nina huruma na mapenzi makubwa sana. Sijaja kijanja janja kwamba usiende kule, sina hivyo, mimi nakupenda na nakupendeni nyote, lakini mapenzi yangu sitaki upate dhara. Hakuna haja ya kwenda huku, hakuna faida yote ambayo unaitarajia wewe katika upande wa dini. Qad balaghani annahu, imenifikia kwamba yeye qad katabakum qaumun min shi'atikum bil Kufa, kwamba nyinyi kuna watu wako wamekuandikia ujumbe katika jamii ya watu wa huko, jamii katika watu wako wa huko Kufa, yaduunaka, wanakuita ila alkhuruj ilayhim, wewe utoke uende kwa wao. Nimepata taarifa hiyo, imenifikia habari hiyo. Fala takhruj ilayhim, fala takhruj ilayhim, fala takhruj, la nahiya yanha an amali alfil, inamzuia asifanye tendo la kutoka pale kwenda Kufa Iraki, asiende. Fa inni sami'tu abaka, mimi na maneno ambayo nimehifadhi aliyozungumza baba yako Ali ibn Abi Talib, na maneno yako ninasikia baba yako aliyazungumza. Yaqulu fil Kufa, akisema kuhusiana watu wa Kufa, wallahi laqad malaltuhum, na hapa kwa Allah nimewachoka hao, wa abghadtuhum, na nimewachukia hao watu wa Iraki, wamalluni wa abghaduni, na wamenichoka mimi na wamenichukia mimi. Hii statement nimeisikia akizungumza baba yako. Wama yakunu minhum wafaun qattu, na hawawi wao na utekelezaji hata kidogo. Yani ni watu ambao hawana msimamo, hawaeleweki, unapowadhania sivyo walivyo. Hii maneno haya mimi nainukuu kutoka kwa kinywa cha baba yako, maneno haya aliyazungumza. Waman faza bihim faza bisahmi al-akhyab, aliyefuzu kwa hao watu basi alifuzu kwa mshale ambao umerebiwa bila lengo. Yani kama mtu kana kwa lengo sasa kupambana nao aweke, hakuna la, tulikuwa tu ndio umekwenda tu basi bila malengo akapigwa sawa, lakini kwa papasili hasa unakwenda kwa dhana hii, kwa wale ufuzu ufanikiwi. Wallahi ma lahum niyatun wala azmun ala amrin wala sabrun ala sayfin. Anasema na hapa kwa Allah hawana nia hao hata kidogo. La ma lahum niyatun, hawana dhamira za kweli wao hao, wala azmun, wala hawana azma ya kweli katika mambo, wala sabrun ala saifi, na hawana uwezo wa kusubiri kwenye panga, hawana uwezo huo. Wakitishiwa tu basi wanaacha, fulusi zimewanunua, achana nao, usiende. Albidaya wa Nihaya juzu ya 8 ukurasa wa 163 kadhalika. Haya maneno Abu Sa'id al-Khudri, mmoja katika wahadithi waliopokea hadithi kwa Mtume salama, Abu Sa'id al-Khudri yumo na anatoa nasaha kumpa Al-Husaini mtoto Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma, radhiyallahu ta'ala anhuma. Wa mimman ashara ala al-Husaini biadam al-khuruji min ghairi sahaba, na wale ambao waliotoa maelekezo kwa Husaini radhiallahu ta'ala anhu asitoke, tukiacha masahaba, ni huyu Al-Farazdaq ash-Sha'ir. Tena huyu ndo kama ni mtu wa mwisho mwisho, sababu alikutana naye njiani. Ni Farazdaq, alikuwa ni maarufu sana mshairi katika zama hizo. Wadhalika baada khuruji al-Husaini, na hayo ni baada ya Husaini kutoka.
Laqiya al-Farazdaq shaira, alikumbana njiani na Farazdaq ambaye ni mshairi huyo. Faqala lahu, akasema kumwambia yeye, yani Farazdaq anamwambia Al-Hussein, min aina, sore Al-Hussein anamwambia Farazdaq, min aina, wewe unatoka wapi wewe Farazdaq, unatokea wapi wewe? Qala min al-Iraq, mimi natoka Iraq hivi sasa, nakuja zangu huko lakini natoka Iraq. Qala, akamwambia, akamuuliza Al-Hussein, kaifa halu ahli al-Iraq, nielezee mazingira halisi ya watu wa Iraq wakoje? Qala, akasema qulubuhum maka, qulubuhum maka, nyoyo zao ziko pamoja na wewe. Jamaa wameonekana kweli kukupenda. Wasuyufuhum maa bani Umayya, lakini panga zao ziko pamoja na Bani Umayya. Huyu Ubaidillah ibn Ziyad ambaye alikuwa ni kiongozi kule ni katika Bani Umayya, na Yazidi ni Bani Umayya. Kwa maana hiyo panga zao ziko na Bani Umayya. Ina maana wote sasa hivi ni askari waliko upande wa Yazid chini ya kiongozi huyo Ubaidillah ibn Ziyad. Kwa usiende kule, wamejipanga dhidi yako, wote wako kule, hakuna mtu aliyekupenda hata mmoja, ila nyoyo zao kwako, lakini panga zao dhidi yako ziko upande wa wale kule. Qulubuhum maka wasuyufuhum ma bani Umayya fa aba illa an yakhruja Hussein al-Hussein radhiallahu ta'ala anhu. Pamoja na maelezo haya anayapata kwa huyu bwana al-Farazdaq Ashair ambaye katoka huko na mazingira akayaona, akamweleza, akakataa isipokuwa yatoke. Waqala, na akasema neno haya yafuatayo: Allahul musta'anu, Allah ndiyo kutakwa msaada, mimi naondoka na ninakwenda huko. Ndugu zangu katika imani, na saa za wote hawa hazikuleta tija, bali alishika msomo huo huo, lazima aondoke aende zake huko. Swala ambalo nalileta kwako, naomba ulichukue na ulifanyie tafakuri ya kina. Darasa itakayofuata tuje kupata jawabu sote kwa swala hilo. Huyu bwana alikataa na akaelekea huko kweli, na alipokwenda huko maisha yake yalikuwa ndo mwisho, akafa na alikufa vibaya sana. Darasa inayofuata, kabla ya kumalizia beti hizi na maelezo mafupi haya, tutaeleza kwa ufupi kabla ya kujibu kupiana majawabu ya swala letu ambayo tutaliuliza hivi punde. Tutaeleza kwa muktasari namna gani aliingia na vipi mapambano yalikuja mpaka akafika kuuliwa bwana. Ni vyema tukaijua, tusiwaachie wakajua baadhi ya Waislamu ambao hawana dhana nzuri kwetu sisi ambao ni Mashia. Tujue na sisi tufahamu ni haki yetu, ni wetu, si wa Mashia, ni wa Waislamu wote. Swala na saa zote hizi bwana huyu bado alijenga msemo lazima aende. Kwa nini? Kuna hekima gani ambapo ilimfanya yeye kuto kumsikia yoyote? Alikuwa ni mtukutu, hataki ushauri, hasikii, dikteta, au kuna kitu gani? Nataka jawabu mimi na wewe tulipata katika darasa inayofuata, na tutaeleza mkasa wake mfupi ilikuwaje mpaka akaweza kuuliwa. Tufike hapa inshallah taala. Na saa zangu Waislamu, kwa nafsi yangu na kwako, kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani si kipindi cha kucheza.
Waislamu, wallahi ladhim, ukimaliza kazi zako za lazima, kumbuka wenzetu walikuwa wanaacha kazi zao za lazima tangu mwezi wa Shabani. Ramadhani ndo kwanza anajikita. Ikiwa mtu kafunga biashara zake Shabani kwa ajili ya maandalizi ya Ramadhani, je, Ramadhani ikifika atafunga biashara tena huyo? Sasa hivi usifanye biashara, fanya kazi halali, lakini umejipanga panga vipi katika Ramadhani hii Muislamu? Fursa hii tutumie vizuri, tusiache. Ndugu zangu, tunaomba tumombe Allah tabaraka wa taala. Tuna ndugu yetu ambaye ametaka msaada katika nchi ya mbali ughaibuni, Australia huko, na ana wakati mgumu sana katika upande wa maadui wa Uislamu ambao ni makafiri. Alikuwa kuna mengi sana kabanwa, lakini kwa baadhi ya mambo sasa amekuwa na wepesi na hataki kutoka na yuko anahitaji dua zetu, Allah mpe faraja. Alikwenda kama mwanadamu, tamaa ya maisha, lakini mambo yalikuwa kinyume chake, na akiwa yeye na familia yake. Kwa hiyo tumuombe Allah tabaraka wa taala, yeye na sisi na Waislamu kwa jumla, ampe wepesi na aweze kusalimika na makri ya hao maadui, na kikubwa zaidi alinde imani yake, afya alikuwa Muislamu inshallah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha adhabak inna adhabaka aljidda bil kufari mulhaq. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'da'a din. Allahumma ya muyassira kulla asir yassir lahu wa lana kulla asir. Ya muyassira kulla asir yassir lahu wa lana kulla asir. Ya muyassira kulla asir yassir lahu wa lana kulla asir. Allahumma farij hammal mahmumin wa nafis karbal makrubin. Ya Rabbi farij hammal mahmumin wa nafis karbal makrubin birahmatika ya arhamar rahimin. Birahmatika ya azizu ya ghafar. Allahumma taqabbal minna siyamana warku'ana wa du'aana birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair.